Watu ambao labda vijana kama mimi kidogo ambao wananifahamu watakumbuka wakati mimi naingia timu ya taifa mwaka 74 nikiwa na miaka kama 17 na nilikuwa ndio nawakilisha Westlake ambao ndio ilikuwa Bukoba, baadaye ikawa Kagera nani. Of course ilikuwa Tabora, lakini kuingia timu ya taifa nilikuwa nawakilisha Westlake ambao baadaye kabadilisha ikawa Kagera ambaye ndio Bukoba kuna. Kwa hiyo kuwarudisha watu pale itakumbushia kwamba zamani zoni ile ilikuwa na mabondia wakali sana, kulikuwa na Alois Nuti, Njunwa, wote tulikuwa kwenye Olympic mwaka 80. Lakini baadaye kama kwenye eneo hilo ngumi kama imepotea, lakini kuna mabondia wakali sana. Sasa iliyotuleta hapa ni kuzungumzia upande wangu mimi ndio nawakilisha Universal Boxing Organization. Yaani kwa kifupi ni UBO. Sasa wakati mchakato mzima unaanza wa kumchezesha Majiha na bondia kutafuta ubingwa, kwanza tunatizama rekodi ya Majiha na mpinzani wake. Majiha ameshakuwa bingwa wa WBA Africa. Majiha amepigana mapambano mengi sana. Kwa hiyo katika vyombo vingi vya ngumi duniani tukaona kwamba katika chombo alichochagua sifa zake zinatosha kucheza ubingwa wa dunia. Kwa hiyo yeye katika ranking yuko katika super flyweight, na lakini katika super flyweight na bantamweight ni haziko mbali sana. Kwa hiyo baada ya wenyewe kuwasiliana na mimi, na mimi nikawasiliana headquarters za UBO, tukaona kwamba ubingwa wa UBO katika super flyweight tayari uko occupied, lakini ubingwa wa bantamweight wa dunia hauna ubingwa. Kwa hiyo ikabidi SB Promotion itafute mpinzani ambaye UBO itamkubali kwamba ana sifa sahihi ya kucheza ubingwa, kwa sababu bondia wetu yuko super flyweight, naye alitafutwa kule super flyweight mwingine ambao wote wawili watacheza kwa uzito wa bantam, tofauti ni kama kilo moja tu. Kwa hiyo watacheza ubingwa wa UBO wa bantam, atacheza na Renz Rusia wa Philippines. Wa Filipino tunawafahamu, especially katika weight ndogo ni watu wakali sana. Kwa hiyo tunategemea pambano zuri. Katika wakali watakutana na mkali wa kwetu. Maana Majiha si utani, ameshapigana Philippines karibu mara tatu na kazi yake wanaijua. Na ndiye bondia mmoja ambaye alishacheza kwenye pambano live ambalo Manny Pacquiao ndio alikuwa bingwa wa dunia. Yeye alicheza Macau. Sidhani kama kuna bondia mwingine miaka karibuni ameshapata nafasi ya kuattend na kuwa mmoja wa mapambano, kuwa yani kwenye support ya mapambano kubwa namna hiyo. Pambano ambalo kiingilio ilikuwa kinatisha. Na watu pale karibu hata zaidi ya watu 20 walikuwa, maana ilikuwa ni Macau. Kwa hiyo sisi kama UBO tumesanction na kila kitu kimeenda sawa sawa. Kwa hiyo tunangojea tu kwamba siku ya pambano tutacheza. Sisi kwa upande wa Tanzania tumekuwa katika UBO kwa miaka mingi na tuna waamuzi ambao wana sifa tayari ya kuchezesha ubingwa wa dunia. Kwa hiyo hiyo pia inasaidia kwamba sisi hatuta import waamuzi kwa sababu waamuzi tayari tunao. Amerika wanapochezesha ubingwa wa dunia hawaimport wazee nani majaji, wanatumia kwao. Na sisi kama tuna watu wenye sifa kama hizo, kwa nini tuimport watu? Kwa mfano mimi baada ya hapa nafikiri kabla ya pambano hii hapa nafikiri itakuwa Philippines, Pakistani na India naenda kufundisha waamuzi. Kama tunaweza kuexport talent nilionayo, kwa nini tusitumie kwa Tanzania wenzangu? Mimi kwa kifupi yangu ndio hayo. Tutakaribisheni kwenye Royal Tour, kazi iendelee. Tutamshukuru Mama Samia, tutashukuru HB Promotion.
Habari za mchana ndugu zangu. Mimi kwa jina naitwa Nasoro Chuma, makamu wa rais wa ngumi za kulipwa Tanzania, ambaye nimekuja kwa ajili ya kumwakilisha rais wangu wa ngumi za kulipwa Tanzania, ndugu Chaurembo Palasa. Kwanza tunawapongeza ndugu zetu wa HB kwa maamuzi yao yenye busara na hikma ya kuandaa pambano hili kwa ajili ya kukuza ngumi katika nchi yetu ya Tanzania na kwa ajili ya kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana. Na hamkukosea ndugu zangu kumpa fight ndugu yetu Fadhili Majiha. Katika renki ya nchi yetu ya Tanzania, Fadhili Majiha ndio bondia nambari 1 kwa sasa hivi.
Katika uzito wake na katika renki pia hivyo hivyo. Maanake katika renki ya kitaifa letu namba 1 Majiha, namba 2 Tony Rashid. Kwa hiyo hamkukosea. Lakini pia niwapongeze, fight zote ambazo mmeziandaa ni ruti nzuri sana sana sana. Hongereni sana katika hilo. Kwa hiyo sisi kama commission tumewabariki. Maana yake tumetoa kibali na tumewabariki na tupo tayari kuwapa ushirikiano wa kila namna kuhakikisha pambano hili linafanikiwa na yale makusudio yenu yenye dhamira njema kabisa katika taifa letu la Tanzania yanafanikiwa. Hongereni sana katika hilo. Lakini nimalizie kwa kuwapongeza waandishi wa habari wote. Ndugu zangu, tunawashukuru sana. Mmejitoa kwa namna moja au namna nyingine kuipigania ngumi katika taifa letu la Tanzania. Mungu aendelee kuwapa moyo wa subira na moyo wa upendo katika kupigania hili jambo la ngumi. Hongereni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Asanteni sana.
Asante.